Leo nataka nikwambie usiwekeze kwa mpenzi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na hata kama unawekeza, chunguza ni vitu gani vya kuwekeza kwa mtu gani, muda gani, saa ngapi, na wewe anawekeza shilingi ngapi. Kama nilivyowahi kusema kwamba mapenzi ni biashara kama biashara nyingine, na usipoelewa hivyo, ina maana wewe kila siku utapoteza muda. Ulishawahi kuona mtu fulani anaingia kwenye mahusiano na mtu yuko tayari kupoteza hata miaka 5, hana uhakika na yale mahusiano. Yupo tayari kupoteza miaka 10, hana uhakika na yale mahusiano. Yaani muda mwingine nafikia hatua anaanza kubembeleza, hivi utanioa lini? Ina maana nafanyaje? Maisha hapa nitafanya nini? Nitapata matokeo gani? Hivi tutaoana lini? Sasa badala ya kujua utengeneze thamani yako alafu